Kwingineko, waziri wa kawi Opiyo Wandayi amesema serikali itafufua kituo cha kuzalisha umeme cha Muhoroni ili kusaidia kukabiliana na uhaba wa umeme unaoendelea katika eneo la magharibi mwa Kenya.
Kituo hicho kinaweza kuzalisha umeme wa takriban kilowati 60 kati ya kilowati 280 zinazohitajika katika eneo hilo.
Kumekuwa na lalama kuhusu ugavi usio wa kawaida wa umeme na athari zake katika ukuaji wa viwanda katika eneo la magharibi mwa Kenya. Katika kukabiliana na hali hiyo, serikali imedhamiria kuweka hatua za kushughulikia swala hilo.
This plant produces about 60 megawatts, which is a very vital installation for the western region. So by taking out 60 megawatts, there might be a small issue in terms of electricity supply in this region, in terms of the installation.
It's so important that we have this plant revived because, as you know, that 60 megawatt that they're talking about is very, very key, especially to our factories that are around here. When you look at Muhoroni, we have even Rai here, the cement factory. We have so many factories around here. And once these factories are running on what you call fluctuating electricity, it actually also costs them, and also our people don't get to get enough work because they don't work at full capacity. So for me,
As a stopgap measure, it is our belief that this particular gas turbine power plant here in Kericho, of course famously called Muhoroni, will also address that problem in the short term.
Kiwanda kilicho na uwezo wa kuzalisha kilowati 60 cha Muhoroni katika kaunti ya Kisumu hakijakuwa kikifanya kazi kutokana na changamoto mbalimbali.
All these transmission infrastructure projects, once they are complete, will have contributed to a large extent towards addressing the perennial power problems in this region.
Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi aliyezuru eneo hilo amesema wizara hiyo inasuluhisha masuala yanayozuia usambazaji wa umeme wa kutosha katika eneo hilo.
First, as a ministry, we are well equipped to deal with issues that are of concern to the people insofar as electricity is concerned. And therefore, there should be no cause for alarm or whatsoever. We are committed to ensure that we supply Kenyans with electricity in their homesteads for domestic use and also for industrial use.
Wandayi alisema haya alipozuru kiwanda cha gesi cha Muhoroni. Achola Simon, Dira la Magwiji kutoka kaunti ya Kisumu.
So, karibuni.